Umoja wa Ulaya umependekeza vikwazo dhidi ya kampuni za China zinazotuhumiwa kuuza vifaa ambavyo vinaweza kutumiwa kama silaha kuunga mkono vita vya Russia. Gazeti la Financial Times limeripoti jana Jumapili. Kampuni 7 za biashara za China zimeorodheshwa katika vikwazo hivyo vipya ambavyo vitajadiliwa na nchi wanachama wa EU wiki hii, ripoti hiyo imesema. Ikinukuu nakala ya orodha ya vikwazo ambavyo gazeti la Financial Times limeiona. Kwa mujibu wa Financial Times, orodha ya vikwazo hivyo inajumuisha kampuni mbili za China bara, 3HC Semiconductors na King Pi Technology, pamoja na kampuni 5 kutoka Hong Kong zikiwemo Sino Electronics, Sigma Technology, Asia Pacific Links, Todan Industry na Alpha Trading Investments. Baadhi ya kampuni kama vile King Pi Technology zilikuwa tayari zimechukuliwa vikwazo na Marekani, ambayo ilisema ni muuzaji mkuu kwa vitengo kadhaa katika kiwanda cha Russia cha utengenezaji wa vifaa vya kijeshi tangu Russia kuanzisha vita vyake dhidi ya Ukraine miezi 14 iliyopita. Vita ambavyo Rais Vladimir Putin anaviita kuwa ni operation maalum ya kijeshi. Umoja wa Ulaya umekwisha idhinisha orodha 10 za vikwazo dhidi ya watu binafsi na kampuni za Russia, na kusababisha athari za kiuchumi na kutatiza ufadhili wa vita.